Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana.
Sasa Zuchi, leo tunaingia mtaani.
Eh bwana, kama kawaida yetu.
Kapu alikosi ukoko.
Kapu alikosi ukoko mzee.
Au yukuko alikosi ukoko.
Hivi ni kapu? Ah, labda umetutengeneza.
Junguko.
Ndugu yangu. Kapu.
Kapu alikosi ukoko. Sasa swali la leo inasemaje mtaani?
Kwanza hilo kapu alikosi ukoko kwanza.
Kapu alikosi ukoko. Mshazo ya majungu nyinyi.
Eh bwana, kama kawaida maswali mtaani.
Tupe swali la leo.
Sasa hii taulo, najua hii taulo yako unayotumiaga, lakini fikiria yale mataulo makubwa.
Kabisa. Unajua da joto.
Sasa piga picha mzee baba, siku umevaa taulo lako uko nyumbani sikukuu nini, watu kibao ndani, ukaliweka, afu kuna mtoto umembeba, unambembeleza mwanao.
Ndio.
Sasa katika kubembeleza nini akalipushi taulo likaanguka. Kipi utaokoa, mtoto au taulo?
Babu hapo msala. Hapo msala. Kama kuna wageni.
Hiyo balaa mzee.
Labda bwana Mosha tusaidie bwana.
Ah, hiyo balaa.
Nitakuwa mwisho bwana gesi.
Ah, hiyo balaa mzee baba. Yaani mimi hapo sasa, yaani ni bora tu nikamate mtoto rafiki yangu. Sababu sasa nikimwachia mtoto mzee itakuwa majanga.
Lakini sasa mambo si nje yanaonekana.
Sasa nitafanyeje? Ndio hivyo tu, itabidi tu tukubaliane na hali bwana.
Wewe Zuchu unatuuliza, hebu tuambie. Ngoja mwenye mwalimu asaishe mtihani wake.
Eh bwana, kwa sababu vitu vya China vina maumbile tofauti tofauti.
Maajabu.
Wengine wanakuta kama mbuzi, unajua eh? Mambo wanafanya watu wage hapo hapo. Atabidi kwa watu wai mkono mmoja, unajua nifanye unadaka kwa kote kote, mtoto anabaki juu, vitu vinatoka chini.
Sasa hapo utakuwa ninja.
Yaani hapo kama chumong tena hapo. Basi sasa hayo mika hayo mmejibu nyinyi. Sasa twende tukasikize wananchi watajibu nini. Leo taulo na mtoto utakuwa nini? Kucheki chini vitu ndio hivyo. Halo, Bushire no kiwembele. Wageni wanashuhudia. Pia kabisa. Misha zinasemaje bwana? Kaona kwa mbali nakula nani vifundo nikasema hapana, ngoja tuongee naye. Bwana sasa mimi na swali moja hivi. Piga picha siku moja uko nyumbani. Unambembeleza mtoto. Afu taulo kakuanguka ti, afu na wageni wapo. Utaokoa nini pale cha kwanza?
Yaani
Uko nyumbani mzee baba. Afu na wageni. Unambembeleza mtoto, mtoto kakipushi kitaulo kimeanguka afu uko mtupu. Cha kwanza utaokoa nini? Akamwambia mtoto kitaulo kipo kimeanguka chini. Utaokoa nini?
lazima kwa utajiokoa wewe mwenyewe kwanza.
Vipi yani utaokoa?
Kutokana na utaona aibu. Lazima kwa utajiwekea wewe mwenyewe mazingira, afu ndio utamuokota mtoto.
Halo.
Lawama itabakia kwa lawama, lakini ile kwanza stili ya kwako wewe.
Wewe sasa vipi mzee baba? Wewe kama wewe. Wewe nchi ya brother unazungumziaje?
Ah, mimi kwa mimi lazima nitajiokoa mimi mwenyewe kwanza.
Sema si mtoto sana, fresh tu.
Kwamba alafu huko chini
Namuokoa mtoto. Fresh.
ashuhudie
Nitavaa, ashuhudie tu. Si dogo. Akikuwa hawezi kukumbuka, unajua?
Mbele ya watu.
mbele ya watu bwana.
Da, kuna deki. Hilo swala
Yaani mtoto begani na taulo vile vile unanyanyulia kisampuli hivyo hivyo. Hapo hapana jipya hapo.
Na ule mama mdogo yupo pale ndio yeye.
Yaani ndio no sweat kwa sababu itakavyokuwa ndio ishakuwa. Haina jinsi.
ni bora huku niaibike kwanza, lakini mtoto niwe naye, kwa sababu nikishamdondosha chini anaweza akapata madhara makubwa ambayo itakuja.
Hebu nipe mwendo ambao utaondokea nao baada ya kumbeba mtoto umeachia huku chini, waone utaondoka na mwendo gani?
Ah, hivi bwana.
Itabidi waage tena.
Itabidi waage tu watoto.
Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.